Mambo vipi, nimekuwa nikipata simu mbalimbali watu wakiuliza namna ambavyo wanaweza kupata kununua bidhaa kupitia Kikuu. Okay, so kununua bidhaa kupitia Kikuu ni rahisi sana. Kitu cha kwanza unatakiwa uwe na application ya Kikuu. Kama unatumia simu ya Android, unaingia kwenye upande wa Play Store na unanunua, una download, ni bure kabisa. Una download ama kupakua application hii ya Kikuu. Kama unatumia simu za iPhone, unatumia ile duka la Play Store, I mean, yeah, ni Play Store pia. Unaingia kule ama Apple Store, unaingia kwenye App Store, una download hii Kikuu. Unaandika tu pale Kikuu, utakuletea majibu kama hapa. Ukishaingia utaona hii Kikuu online shopping mall, kwa Kikuu online shopping mall, na utaweza kupata majibu. Kwa mimi tayari ninayo, naifungua nikuoneshe namna ambavyo unaweza ukaiona muonekano wake ndani ukoje. Okay. Hii ndio Kikuu. Hii ndio Kikuu ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kununua bidhaa zako mbalimbali. Kwa mimi tayari nimeshajisajili. Kwa hiyo kama hujajisajili unatakiwa ujisababishe kuifungua, unatakiwa kujisajili. Na kujisajili ni njia rahisi tu, unaandika namba yako pale kwenye sehemu ya akaunti, unaandika password yako, unachagua nchi yako kama ni Tanzania, kama ni Uganda, unaandika pale na tayari unakuwa umeshajisajili. Unaandika password zako ambazo unaweza kuzikumbuka. Hapa chini upande wa kulia chini hapo utaona kuna sehemu imeandikwa My Kikuu. Ukishaona pale sehemu imeandikwa My Kikuu ni sehemu utakutana na neno log in ama register. Utajiregister kama hujajiregister, kama uta log in uta log in, ama utajiregister kupitia Facebook, ama kama ni email utajiregister kutumia email yako. Ukiona inakusumbua kwenye kuregister kutumia app, unaingia kwenye upande wa browser unaandika www.kikuu.com, itakuletea pale, utajisajili kupitia browser. Lakini baada ya hapo ukishajisajili unarudi kwenye upande wa application na unaweza ukaitumia application vizuri, kwa sababu kutumia application ni rahisi zaidi kuliko kutumia browser katika kufanya manunuzi. Kwa mimi tayari nimeshajisajili na kwenye akaunti yangu na shilingi 200 hiyo hapo ya My Kikuu. Kwenye kuponi sina kuponi. Kwa hiyo utaona hapa hii ni sehemu ya sasa nimeshajisajili, ni profile yangu tayari ambayo nimekwisha itengeneza. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kufanya ni kuandika ile address. Address kwenye upande wa address management, kwenye upande wa setting hapa chini kabisa, ukishafungua profile chini utakutana na setting. Kwenye setting hapa kuna sehemu imeandikwa address management. Kwa hiyo utaandika address management yako pale, utaandika jina lako, utaandika namba ya simu, utaandika, utafuata maelekezo. Kama ni mtaa utaandika mtaa, utachagua mtaa. Kama ni mkoa utachagua mkoa, wilaya utachagua, pamoja na mji pia utachagua. Kwa hiyo mimi tayari nimeshafanya yote hayo. Sasa hapa chini upande wa kushoto chini kabisa utaona kuna home, kuna sehemu ya categories, kuna sehemu ya outlet, kuna sehemu ya cart, kuna sehemu ya My Kikuu. Kwenye upande wa home hapo utakutana na bidhaa mbalimbali, utachagua ni bidhaa gani ambayo unahitaji kununua. Kwenye upande wa category hapo utakutana na categories mbalimbali ambazo unataka kuzitumia kununua. Kwa kama unahitaji kuchagua kama ni upande wa nguo, na unabonyeza kwenye unagusa kwenye clothing hapo utakutana na nguo mbalimbali za kike, za kiume. Utanunua. Kama ni sehemu ya viatu utaangalia, kama ni sehemu ya mabegi utaangalia, kama ni sehemu ya watch na accessories zingine utaangalia. Okay. Namna ya kuweza kununua bidhaa ni rahisi sana. Unachagua bidhaa ambayo unahitaji kununua, either kwenye search hapo utaandika, ama utachagua bidhaa ambayo umeiona hapa kwenye upande wa home, kama ni simu, kama ni kiatu, kama ni mswaki, kama ni nini. Unaandika kama ni feni hiyo kama unavyoiona hapo, utaandika, utagusa hapo. Tuguse kwenye upande wa simu hapa tuone inakuwaje. Kwa ukishagusa kwenye upande wa simu itakuletea kama hivi. Ukishagusa ile bidhaa yote ile utaiangalia ni bidhaa gani, utasoma maelezo pale, capacity yake, utasoma RAM yake, utasoma ROM yake, utaangalia pale. Hapa ni Android fingerprint, Hexagon dual SIM, used smartphone. Hii ni used smartphone. Kwa kuna used, kuna zile ambazo ni new. Kwa utaangalia ni simu aina gani ambayo wewe unahitaji. Utashuka chini hapa kuna feedback za watu mbalimbali, lakini pia kuna maelezo ya hii simu. Unaona, utaona pale, utasoma pale na Kama umeipenda basi utakliki kwenye buy. Ukija kwenye buy hapa kuna utakutana na select color. Hii hapa ni gold peke yake. Unaona kwenye upande wa capacity hapo utachagua kama ni 2G, 2G mpaka 32G, utaangalia pale. Kama ni upande wa quantity hapa amount, utachagua namba moja, utachagua ni moja kama unahitaji moja, kisha utaenda kwenye upande wa kati. Upande wa kati hapo utagusa na utakuja uone bidhaa yako hapo ambavyo tayari umeshainunua. Okay. Kwa hiyo ukishaona, kinachofuata ni wewe basi kuweza kufanya malipo. Wana calculate pale kwamba ni idadi kiasi gani, amini pesa kiasi gani itakugharimu kuweza kufikisha huko ambako wewe ulipo. Kwa kama hapa 153,764, unaona. Kwa unakuja kwenye confirm order, na ukisha confirm order pale itakuletea kwamba uchague kwamba utalipa kwa kutumia nini, either kwa kutumia Tigo Pesa ama kutumia Kipay kama umeweka pesa kwenye Kikuu Pay, ama utatumia Tigo Pesa online, ama utatumia M-Pesa online, ama utatumia Airtel Money. Kwa utachagua ni kiasi gani ambacho unahitaji kwa njia gani utatumia kwa ajili ya kulipa. Mara baada ya kulipa ile pesa yako, utakuja kwenye upande wa transit hapa, itakuonyesha kwamba itatumia muda gani kufika na mzigo wako utaweza kufika. Kwa hiyo itakuwa kila baada ya muda fulani itakuwa inakuonyesha hapa kwenye in transit kwamba mzigo wako uko sehemu fulani, uko sehemu fulani. Kwa hiyo unaweza kutrack. Kwenye feedback hapa ni baada ya kupokea mzigo. Unaona, kwa hiyo hii ndio Kikuu ambavyo unaweza kufanya manunuzi yako hapa mtandao wa Kikuu. Ni very simple. Nimeamua kurudia hii video kwa sababu kumekuwa nikipata simu mbalimbali watu wakitaka wakiniuliza kwamba ni kwa namna gani basi naweza nikanunua bidhaa. Kwa hiyo siwezi nikawa nafundisha kila mtu kila mtu kila mtu. Ndio maana nimeamua kuirudia video hii na kuiweka YouTube kwa ajili ya kupata kujifunza watu mbalimbali. Asanteni sana na kwaherini. Kama una maswali madogo madogo unaweza ukauliza kupitia namba yangu ya WhatsApp ya 0768465103. Lakini usiniulize kwamba namna gani ambavyo naweza nikafanya hivi nikafanya hivi. Taji maswali ambayo ni madogo madogo, okay? Kwa angalia video hii kwa umakini na utaweza kujifunza na utaweza kupata kitu. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kupata mafunzo ya peke yao, basi unaweza kunitafuta pia kwenye WhatsApp na tukaweza kufundishana huko kwa gharama nafuu kabisa. Asanteni na kwaherini.